Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo mwanadada Wema Sepetu siku ya leo ebana ameamua kuwawashia moto wale wote ambao walizungumza maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kushika ujauzito. Ukiangalia sasa hivi ujauzito wa Wema Sepetu unasogea, tayari ameshafikisha miezi 7 ujauzito wake. Tumbo lake limesogea sogea. Japokuwa ukiangalia video zake nyingi ambazo amekuwa akiziposti mitandaoni zimeendelea kuwachanganya mashabiki wengi wakiwa wanajiuliza, hivi Wema ana ujauzito kweli? Ukweli ni kwamba Wema Sepetu ni mjamzito na hilo swala halipingiki, na mpaka dakika hii anaendelea kulea mimba yake. Sasa Wema ameamua kurekodi video akaweza kuiposti katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa anawasema wale wote ambao walikuwa wanamsema eti yeye ni mgumba wa taifa, basi wanatakiwa kuelewa kwamba mgumba wa taifa anakwenda kujifungua suni tu. Wema Sepetu alikuwa akiongea kwa uchungu mkubwa sana, anakuambia alipitia mambo mengi sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza zaidi ni mwanadada ambaye ametumia mitishamba mingi sana, ametumia dawa nyingi sana ili mradi tu aweze kufanikiwa kupata ujauzito, jambo ambalo limekuwa likimuumiza kwa asilimia kubwa, lakini pia limekuwa likimkatisha tamaa, kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana Wema amekuwa akiwa na mwanaume huyu anaachana, akiwa na mwanaume huyu anaachana, kwa sababu wanaume wengi ambao wanakuja katika maisha ya Wema Sepetu wanatamani wapate familia na Wema Sepetu, lakini Wema limekuwa ni jambo gumu sana kwa yeye kushika ujauzito na kufanikiwa kufika miezi 9. Mara nyingi sana mimba za Wema Sepetu zinafika miezi 3, miezi 2, mimba hizo zinatoka, jambo ambalo limekuwa limemkatisha tamaa sana mwanadada Wema Sepetu. Sasa Wema alikuwa anazungumza na kudai kwamba kipindi ambacho ana furaha ni kipindi hichi hapa, na ni kipindi ambacho anatamani sana basi aweze kujifungua mtoto wake salama salimini, ili mradi wale watesi wote ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya eti yeye ni mgumba wa taifa waweze kushuhudia hili jambo. Unafikiri itakuwaje kuwaje Wema Sepetu akijifungua? Jamani, Instagram kutachangamka sana, kutapendeza sana, kila mtu akiwa anamzungumzia Wema, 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 Wema. Ukiangalia mwanadada Wema ni mdada ambaye ana nyota yake nzuri tu tangu 2006 ashinde taji la Miss Tanzania, basi tumeweza kumshuhudia Wema Sepetu hata siku moja nyota yake haijawahi kuanguka. Siku zote ameendelea kuzungumziwa mitandaoni, lakini pia ameendelea kuwa dada ambaye tunaweza kusema ni mfano wa kuigwa kwa wadada wengine ambao wanasumbuka kupata watoto, kwa sababu ukiangalia miaka yote hiyo Wema Sepetu anajaribu jaribu kutafuta ujauzito mpaka imefikia hatua amefanikiwa, ujauzito wake amefikisha miezi 7, sio mchezo. Jamani, tunaweza kusema tunampongeza sana Wema Sepetu, lakini bado safari ni ndefu, hatakiwi kabisa kuanza kuwasema watesi wake, kwa sababu tunafahamu wanadamu hawana zuri hata siku moja, na ukiendelea hivi Wema Sepetu huenda ilikamkuta kitu, kwa sababu amekuwa akizungumza sana kwamba sasa hivi ana imani na ana matumaini makubwa kwamba atakwenda kujifungua salama salimini, na mashabiki zake wengi wamekuwa wakimwombea mema Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.